Kazi isifanye, lakini nitumie fursa hii kuwashukuru sana uongozi wa soko na kamati nzima na nyinyi wenyewe kuikubalia serikali kuweza kufanya uchunguzi ambaye leo tumepokea taarifa yake. Katika kadhia ile ya kuungua kwa soko, kamati imeainisha chanzo cha moto katika soko. Wenzenu watawaambia kwamba chanzo cha moto kinaweza kikawa cha makusudi au cha bahati mbaya, lakini kwa uchunguzi ni kwamba wenzetu wana soko sasa naambiwa walikuwa wamewasha mshumaa wakajisahau, walikuwa na mambo yao, baadaye moto ukawaka. Lakini umetugharimu wote, umetugharimu kutuingiza katika hasara, watu mitaji kupotea, watu kukosa kipato. Kwa hiyo tumejua chanzo kwamba akina nani wamechoma soko kwa bahati mbaya, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi wanaendelea kufuatilia na kuwahoji na hatimaye kujua kwa nini jambo hilo limeweza kutokea. Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia, mkuu wa mkoa, waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela, mkakae. Ndio maana nataka nyie kamati, mmekuwa watu wazuri, wawakilishi wazuri wa wenzenu, mkae. Kuna watu hapa, maana kesho ndio ilikuwa tuwasilishe. Kesho mkae na wataalamu, muelekezane vizuri. Sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.